Wanaposikia university ama chuo kikuu wanahisi ni kwenda kufanya labda cheti cha degree na degree kama ya pili ya uzamifu na mambo kama hayo. Je, kuna hamasa ya kutosha kuweza kujuza wale wanafunzi ambao wamepata alama labda ya D na vile vile cha kujua kwamba pia wao wanaweza kuwa na nafasi ya kwenda kwenye chuo kikuu?
Asante kwa hiyo swali. Ningependa kusema ya kwamba sisi katika chuo cha Zetech tuna hamasa ya kutosha, kwa maana tunatangaza katika vyombo mbalimbali vya televisheni, hata KTN hivi na radio, hata radio za lugha za kinyumbani za vernacular na hata katika magazeti na katika mtandao pia internet. Tunatangazia, tunawaeleza wale prospective candidates ambao wamemaliza form 4 kwa sasa hivi na wengine ya kwamba katika chuo kuna masomo yote. Chuo inaitwa university, ni universal, niseme namna hivyo. Mafundisho yote hata ya certificate tu kujifunza, hata kutengeneza keki peke yake iko university, inaweza kuwa kwa programs kama hizo.
Yapo.
Na sisi katika chuo cha Zetech tuna courses mbalimbali, tuna vitengo mbalimbali kuanzia certificate, diploma na kupanda kwenda degree. Na kwa hivyo tunawaeleza wanafunzi vizuri sana ambao wamemaliza, wamepata majibu majuzi ya kwamba usisikie university ukafikiria ilikuwa ile university ile ya madegree peke yake. University sasa imefika wakati ambapo inatoa masomo mbalimbali, mafundisho mbalimbali ya mtu kuingia katika kazi ambayo angependa kuingia. Kwetu kwa mfano katika Zetech University tuna programs nyingi za wanahabari, za mambo ya hospitality, za business, kuanzia kiwango cha certificate. Mwanafunzi anaingia anasoma certificate. Pia tuna masomo ya KNEC examinations. Pia tunatayarisha wanafunzi wakipita wanaingia katika diploma na wakitoka diploma wanaingia degree. Kwa hivyo ni vizuri kueleza wazazi ya kwamba ukisikia university usifikiria kwamba ni university peke yake mahali ya degree.
Ni degree peke yake.
University ni mahali ambapo mwanafunzi anajifunza kozi ambazo sitampa maarifa na mambo ambayo yanaweza kumsaidia katika nafasi na kazi ambayo angependa kuingia.
Naam, asante. Na labda tuvuke kwa upande wa mwalimu aweze kutujuza. Kwa upande wenu kama walimu, mnapeana hamasa sawia za kutosha kwamba wanafunzi wajue kwamba pia kuna vyuo gani ambavyo vipo? Najua wanafunzi labda wanamaliza shule hawajui kwamba akipata alama hii anaweza kwenda kusomea labda pia kozi zipi. Kuna hamasa zipi ambazo mnapeana kwa wanafunzi kabla wamalize ili ziweze kuwanufaisha wanapomaliza?
Naam, kama walimu pia, kando na kufunza tu hao wanafunzi ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao, huwa tunahamasisha wajue wakimaliza kidato cha nne mtihani wao wa KCSE kuna kozi mbalimbali ambazo wanaweza kufanya, iwe katika vyuo vikuu, iwe katika vyuo vya kiufundi ama vyuo anuai na vyuo mbalimbali, na tunawaeleza manufaa na unajua wanafunzi, vile nilitanguliza kusema, wanafunzi wengi katika taifa letu la Kenya, 81% kama mtihani uliopita hawatapata nafasi ya kuingia moja kwa moja katika vyuo vikuu. Na wengi unajua wanafikiri kwamba asiponafasika kuingia katika vyuo vikuu basi huo ndio mwisho wake. Na kuna vyuo vya wanahabari tuseme kama KMC hapo hivyo, kuna vyuo vya walimu TTCs, kuna MTC, kuna vyuo, kuna kila grade, namna Profesa Peter amesema huwa na kozi yake, na ni vizuri tena kuanza mapema. Tunaambia kwamba ukimaliza kidato cha nne kisha ukapata matokeo yako ya KCSE, usikae tu nyumbani na kuanza kungojea tuseme Mungu atakusaidia. Tembea, uliza, sikiliza, tuseme tazama kama KTN News hapa hivi, utapata mafunzo, watakwambia ni kozi mbalimbali. Kuna wataalamu mnaalika hapo hivyo, wanakuja wanahamasisha redio mbalimbali kama Redio Maisha hapo hivyo, Vibes hapo hivyo, unahamasisha magazeti kama Standard hapo hivyo. Kuna makala mengi sana ya kozi mbalimbali, taasisi mbalimbali ambazo zinatoa mafunzo ya kozi mbalimbali. Na wazazi pia wawe makini, waulizie, enda katika chuo kilicho karibu na wewe uulizie kozi mbalimbali, umwambie na hata wewe mwanafunzi, nimepata hii alama, naweza fanya kozi gani? Na ukifanya hivyo basi inakuwa ni rahisi sana. Kwa hivyo uhamasishaji upo, si kufunza tu waweze kupita, manake tunafunza ili hawa wanafunzi kesho yao iwe bora zaidi, na kuwa bora Lazima akimaliza kidato cha nne, akitoka hapo hivyo aende kiwango kingine, tuseme kama ni chuo kikuu ama vyuo anuai ambapo atapata mafunzo fulani ambayo atamsaidia ili aweze kujiajiri, kuajiri wengine ama kuajiriwa hata na serikali ama kampuni mbalimbali tuseme za kibinafsi ama za serikali, na hiyo inasaidia. Uhamasishaji upo na kuhimiza tu. Huenda tukawa na baadhi ya shule ambapo labda wao wanazingatia tu kuweza kupita mitihani pekee bila kujua. Manake tatizo lililopo baada sasa ya matokeo, hata wanafunzi ambao wengi walipata A na A ondoa na B na hata kwenda paka cha ongeza, ukiwauliza saizi unataka kufanya nini, wengi wanatapatapa. Wengi wanatapatapa, hajui afanye nini. Anauliza mwingine, anauliza labda mwanafunzi anasoma katika chuo fulani, naweza fanya kozi fulani, naweza, ama wengi pia wanateuliwa kujiunga na vyuo vikuu, anaenda kufanya kozi, lakini ukimuuliza hii kozi ambayo unaenda kufanya inahusiana na nini, utakuwa unafanya kazi wapi? Anakuambia hata sijui nafanya namna gani, nafanya namna gani, sijui. Kwa hivyo uhamasishaji wa kutosha unastahili kupewa hawa wanafunzi, baada hata yule ambaye amepata A aelewe kwanza nini anataka kukifanya kutoka kwa roho yake. Pili, kama ako na uwezo, na kama hana uwezo ni gani, kozi gani ingine ambayo anaweza fanya vizuri na aifurahie, sio kulazimishwa na wazazi au walimu ama watu wa ukoo wake wakasema lazima kama ulipata A lazima ufanye kozi fulani. Tunafanya hiyo na inasaidia sana.
Naam, asante sana Tomkins Barasa. Nafikiri ni bayana kwamba wazazi pia wanahitaji kufanya hamasa ya kutosha, kwa sababu wazazi wengi wanajua kozi za wahudumu wa afya, udaktari, uhandisi, na wakiona mwanafunzi hajapata alama za juu, basi watamsukumiza moja kwa moja kwenye ualimu na kozi zingine hawazifahamu. Labda kunahitaji hamasa zaidi, Prof. Lakini tukizungumzia swala la kuwepo, iwapo unataka kuongezea utaongezea, alafu utaweza kutoa maoni yako kuhusiana na iwapo unahisi kuna mifano ya kutosha kwenye jamii ya kuwapatia msukumo wanafunzi kuweza kuchukua mwelekeo unaofaa baada ya kutamatisha kidato cha nne.
Ningesema hivi, asante sana kwa nafasi hii, nikiongezea kwamba tunahitaji sisi sote tuwajibike, si wazazi peke yao, hata wale viongozi wetu, walimu katika shule za upili, hata zile za msingi, na sisi chuoni, vyuoni pia.
Za msingi.
Nikitoa mfano mmoja ambaye sisi tumejaribu kufanya sana, tumefanya vizuri sana kuhamasisha wazazi na wanafunzi. Tumetembelea shule mbalimbali Kenya mzima, tukitembelea na kuhamasisha wanafunzi na walimu ya kwamba tuna hizi masomo aina hii, kuanzia yule atakayepita vizuri sana anaweza kuingia na kufanya kozi hii.
Na kozi tofauti. Kozi hizi.
Wale ambao watapita wakipita katikati wakipata cha au da, kuna pia viwango vinatosha. Na mimi kwa filosofia yangu naamini ya kwamba hakuna anayeanguka, hakuna ambaye ni mjinga, niseme namna hivyo, wote ni werevu kiwango fulani.
Kweli.
Kwa hiyo mtoto akishapita akipata kama D, D minus, hajaanguka. Ni vizuri kuonyesha kwamba kuna sehemu mbalimbali unaweza kuingia katika kujitayarisha kwa kupata ujuzi fulani ya kufanya kazi, kujifanyia kazi, ya kuandikwa, na baada ya hiyo unaweza kupandisha polepole tu ukiendelea mpaka uelekee upate hata shahada ya degree. Kwa hivyo sisi na imani ya kwamba tunaweza kufanya hivyo. Shule, ningependa pia katika shule za upili ya kwamba mambo tulikwanga na yale tulikuwa tunaita career guidance. Hiyo ndio muhimu sana ambayo itasaidia kufanya nia ya wanafunzi pia wazazi ya kwamba si kwamba mtoto akipita au asipopita ameshindwa kwa njia moja au nyingine. Kuna nafasi nyingi ambazo ziko kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo mimi ninatoa hoja yangu ya kwamba ni vizuri zote tuwajibike. Sisi katika vyuo haswa Zetech University tumefanya hiyo katika mitandao, katika kutembelea vyuo, katika kualika pia shule pia. Tunawaalika shule, wanakuja, wanafunzi wanakuja. Mara nyingi wamekuja chuoni, wametembea, wameona ni nini wanaweza kusomea haswa kuanzia kiwango cha chini.
Kufanya. Na sasa tukizamia swala la mifano, ipo ya kutosha kwenye jamii? Kwa sababu pia wanakumbuka watu wengi wanapenda kuiga. Sisi binadamu kwa maumbile yetu tunapenda kuiga kitu fulani kizuri cha mtu, unaiga, unataka kuwa kama hicho. Mifano ipo ya kutosha na inachangia kiwango gani katika kuweza kumfanya mwanafunzi achukue maamuzi mazuri kwenye mwelekeo wake?
Mifano pia role models wako, ndio si wengi lakini wako katika kila sehemu. Kwa mfano sisi katika program zetu na wale wanafunzi walifanya vizuri wamemaliza, wako wakifanya kazi, ni mifano ambayo tunatumia kuwaonyesha wanafunzi wetu ambao wanaingia au ya kwamba Tazama fulani kama Hassan kwa mfano ambaye iko katika Presidential Press Unit, yeye alisomea Zetech University, ni mfano bora, na wengine wengi ambao tuna mifano mingi. Kwa hivyo haviko vya kutosha, lakini ningependa kuwasihi wale wasomi wamepitia katika vyuo mbalimbali ya kwamba kuna sehemu yetu ya kufanya katika kuonyesha ya kwamba yawezekana kozi mbalimbali unaweza kufanya kozi hiyo, na ukishapita kuna nafasi mbalimbali katika kazi mbalimbali.
Naam, shukran. Na kwa upande wako labda Tomkins Barasa, unahisi mifano ipo ya kutosha na wale wanafunzi wanaokwenda labda kuwa na mifano inayoweza kuigwa na wengine wanachukua jukumu lao kama wanafunzi ambao wamekuwa mahala pale kuweza kuwashauri wale wengine ili kuchukua mwelekeo unaofaa?
Naam. Mifano iko mingi sana katika taifa letu la Kenya ya wale ambao wameenda katika vyuo vya kiufundi, wale wameenda katika vyuo vya anuai, wale ambao hawakuenda katika vyuo vikuu mwanzo, ama walianzia mahali fulani wakasoma polepole hadi wakafika juu. Hata ukiangalia maprofesa, kuna baadhi ya maprofesa walianzia chini sana. Alianza tuseme akasoma certificate ya kuwa mwalimu wa shule ya msingi, akaenda akachukua shahada ya kuwa mwalimu wa shule ya upili, akaenda akachukua uzamili, kisha uzamifu hadi akawa profesa. Na hata ukiangalia mambo mengi sana, hata hapo studioni tu ukiangalia vitu vingi ambavyo vimetengenezwa hapo hapo hivyo, ukiangalia vimetengenezwa na wanafunzi ama wale watu ambao walisomea vyuo vya kiufundi ama walisomea tuseme kama diploma ama stashahada, wakaanza na pia hata cheti tu tuseme certificate tu hapo hivyo, wanafanya kazi wengi sana. Ni vile tu wengi huchukulia kwamba labda mtu akienda katika chuo kikuu ndipo atakuwa amenufaika. Na uzuri wa hizi kozi mbalimbali, hawa watu wengi sana hujiajiri na pia huajiri watu wengine, na pia ana nafasi nzuri ya kuweza kutekeleza mambo kwa urahisi ukilinganisha na wengine ambao labda tu walisoma tu mambo ya kiakademia tu pekee, hii mambo tu ya kukariri tu hapo hivyo. Kuna mifano mingi ambao ya watu ambao wamejituma, wamesoma polepole wanaendelea tena kusoma. Walianzia kiwango cha chini, alafu anaendelea kusoma hadi afike kile kiwango ambacho ye mwenyewe anatarajia. Na hata tuseme tu kwa mfano marubani, kuna chuo kikuu tuseme tu hivi vikuu ambavyo vilianzishwa vilikuwa vya kwanza hapo. Kuna chuo chochote ambacho kinafunza marubani kweli? Hapana. Lakini wako juu sana hawa marubani. Kuna vyuo ambavyo ni maalum, utaenda huko hivyo uende ujifunze, na akianza hapo hivyo, nani hangependa kuwa rubani katika taifa letu la Kenya? Nani hangependa hata kuwa daktari? Na kuna wenye wameanzia kiwango cha chini wakapanda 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 hadi juu. Kuna watu wengi sana maarufu katika dunia hii ambao hata hawakukanyaga chuo kikuu, lakini wameweza kuimarika, walijikubali, wakaanza kupata mafunzo kuanzia grade ya chini, wakapanda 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 hadi juu. Jambo la muhimu ni kujikubali. Kwa mfano sasa, hawa wanafunzi ambao wamepata matokeo yao ya KCSE ambayo ilitolewa Ijumaa iliyopita, wakubali matokeo yao, kisha waangalie hatua ya pili ni wapi. Si lazima kama ulikuwa na ndoto tuseme unataka kufanya kazi fulani ama kozi fulani, alafu kwa bahati mbaya hukuweza kufikisha alama ambazo zitakuwezesha kufanya hiyo kozi. Kwa hivyo wewe kubali kwanza, alafu utafute ile kozi ambayo unaipenda, ambayo itakusaidia angalau baadaye kuja kutimiza ndoto yako.
Naam. Shukran mwalimu. Nafikiri swala kuu ambalo wengi hawawaambii wanafunzi wetu ni kwamba kama alivyosema profesa, hakuna mwanafunzi mjinga na hakuna mwanafunzi aliyeanguka mtihani.
Naam.
Kila mtu ana uwezo tofauti na anaweza kuwa kitu tofauti na kuwa na taaluma tofauti kulingana na uwezo alionao. Anafaa tu kujua ni kipi ambacho anaweza kukifanya maishani ili kuweza kuchukua ule mwelekeo mwafaka. Leo tukizungumzia swala la vyuo anuai ama vile vile vyuo vya ufundi wanazita TVET. Kwa wale ambao wanaweza kuingia, uwezo wa kuweza kuingia kwenye vyuo vile, lakini wanahisi labda kuingia kwenye vyuo vile kunamaanisha kwamba labda wamefeli au wamekuwa kwenye hali duni. Unaweza kuambia nini wanafunzi kama hao?
Asante sana kwa swali hilo. Ningependa kuchangia kidogo tu ile swali ya kujulishwa wanafunzi na wazazi ya kutosha kwamba na mifano bora katika taifa ya kwamba ukichukua Kosi fulani utaweza kufaulu.
Mhm.
Ningependa kusema katika vyuo vikuu na haswa kwetu Zetech University tuna Alumni Association.
Mhm.
Alumni Association ile chama cha wanafunzi waliohitimu na wanafanya kazi mbalimbali.
Mhm.
Wako wengi katika wameandikwa kazi, wengine wamejiandika kazi wenyewe, wamejiajiri.
Mhm. Mhm.
Na hii ndiyo njia moja ya kutoa mifano bora kwa wanafunzi ya kwamba mimi nilisomea hapa na tazama nimefanikiwa, mimi nasimamia kampuni hii au nimejiajiri, nimeajiriwa.
Mifano bora. Mhm.
Hiyo ndiyo njia ambayo tunaonyesha wanafunzi wetu ambao wanakamilisha masomo yao. Pamoja hata katika shule za upili wako na Old Boys Associations na Old Girls Associations.
Mm.
Hizo pia ni njia moja ya kuonyesha, kuleta ile mfano ambayo tunahitaji.
Mhm.
Mwanafunzi amemaliza, ameenda, amehitimu, anafanya kazi kampuni fulani au amejiajiri, akikuja kuwazungumzia wanafunzi wangali ambao wako chuoni au katika shule ya upili, hiyo ni mfano bora ambayo inaweza kuwasaidia hawa wanafunzi, watoto wetu kupata kufikia kiwango wangependa kufanya.
Wanapata motisha. Mhm. Mhm. Mhm.
Mambo ya vyuo vya anuai, yani polytechnics na mambo ya ufundi, masomo ya ufundi, ningependa kuambia wazazi ya kwamba na wanafunzi wenyewe,
Anuai. Mhm. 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 Mhm.
hizi vyuo vya anuai, yani vya ufundi, kuanzia polytechnics, TVETs na nyingine nyingi na National Polytechnic, zina sehemu yao, maana zinafundisha mambo ya masomo pamoja na ujuzi pia, hands on.
Mhm. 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 Mhm.
Na ni vizuri mwanafunzi, mzazi, mwanafunzi akishaangalia ya kwamba angependa kufanya mwandishi kwa mfano au useremala, kuna kozi hizo ni vizuri, ni nzuri. Ni ambaye sisi wazazi wetu na wengi wa wazazi wangali na hiyo nia kwamba mtoto ambaye akiingia katika vyuo hivyo huyo alianguka. Ningependa kusema hivi, hajaanguka, ni kwamba kulingana na uwezo wake anaweza kujifunza ufundi, ajimudu katika maisha yake, na kutokea pale kuna nafasi ya kufanya certificate level, ingia katika diploma na ingia katika degree. University sasa tuko wazi, tunawachukua wale wanafunzi bora wamefanya mitihani ya KNEC, shafanya na wanataka kuja kuongeza maarifa na kupata cheti kinachofuata, hiko nafasi kubwa. Kwa hivyo ni kuwaambia watoto na wanafunzi na wazazi ya kwamba nafasi ipo, wasipoteze muda wakiwa nyumbani wakisema, wakilia kwamba hakufanya vizuri, angepita.
Mhm. Vizuri.
Ala, asha, wachana hiyo, fanya, jifundisha, waonyesha kwamba vyuo vilivyo karibu. Na katika vyuo pia nilisema hapo awali ya kwamba tunaanzia certificate. Hajafanya certificate food and beverage kwa mfano katika mambo ya hospitality, au certificate katika mambo ya journalism, na haya yote akipata, au biashara, na akimaliza hiyo anaenda kiwango kinachofuata kiko tayari kinangoja yeye.
Anapanda pole pole. Naam. Mhm.
Na haya ndio tunapenda kuambia Wanakenya wote ambao wanasikia sasa kwamba tunashukuru Mungu kwa sababu tuna mazuri, watoto wetu.